Miaka ya nyuma kanda ya ziwa tulikuwa tunapata mapato ya samaki takriban dola milioni 300. Kwa hali ya sasa ungesema almost karibia bilioni 700. Na ajira za moja kwa moja kutokana na zao la samaki ilikuwa sio chini ya watu milioni 3 mpaka milioni 6, kuanzia wale wavuvi kwenda wanaotengeneza nyavu, kwenda wale wanaoendesha maboti, wanaokarabati injini, wende mpaka kwenye viwanda, mpaka wanaposafirisha. Lakini tulizembea, wajanja wakaja wakachukua mbegu yetu Ziwa Victoria wakapeleka kwenye nchi zao. Baadaye tukawa na ushindani. Ango ya shiki kanza ndelo jenga kule hangejiza mseise. Imefika wakati samaki zinatoka nje kweli, wakati 70% ya Ziwa Victoria liko Tanzania. Daktari Samia kasema hapana. La pili, tuna mifugo inaitwa ng'ombe. 90% ya ng'ombe tulizonazo katika nchi yetu ya Tanzania tuliletewa ng'ombe aina ya mbegu kwa ajili ya kilimo. Abingwana batu enele mbegu ya kulemera. Hawakuleta mbegu ya ng'ombe kwa ajili ya nyama, walituletea kwa ajili ya kulima. Na ndio maana leo hapa nimeingia na ng'ombe na jembe lipo. Ukimtazama yule ng'ombe anaweza kuwa na kilo 40 mpaka ngapi? 60. Lakini wao wakabaki na mbegu ya mboga, ng'ombe ya mboga. Kuna ng'ombe sasa hivi unakuta ina tani 1 mpaka tani 2, ina kilo 1000 mpaka kilo 2000. Kwa mapenzi makubwa alionayo Daktari Samia, katuletea ng'ombe wa mbegu sio chini ya 500 wanaosambazwa kwenye mapoli mbalimbali, ili tutoke kwenye ng'ombe za kulimia twende kwenye ng'ombe za nyama tuuze Ulaya. Ndugu zanguni, hapa tulipo tuna choroko, tuna mazao ambayo yanatumika kama mazao ya mboga ya kawaida, lakini huko duniani ni biashara. Mlimuona Daktari Samia alienda India, akakutana na waziri mkuu wa India, akapata soko la mbaazi, akapata soko la choroko, akapata soko la kunde. Sisi ni wajibu wetu kuitumia hiyo fursa kwa ajili ya maendeleo. Na kwa muonekano mlivyojaa hivi, mnanipa tumaini kubwa la kwamba sasa Tanzania tunaenda mahala. Tuliacha kuja kwenye mikutano ya kujadiliana juu ya hatima yetu.